Tumekuja kwa draw leo katika draw ya Mheshimiwa Posta ambayo ni Peace Cup ya kusaidia vijana kuhamasisha kuhusu mambo ya utumiaji wa mihadarati. Na lengo kubwa ni kujaribu kuwasaidia vijana ili wapunguze ama waache mambo ya ulevi na wajisaidie katika maisha yao. Na leo tumekuja kwa draw katika timu 8 ambazo tumefanya tossing, na lengo kubwa ni kwamba tukaweka tossing ili timu zisione kama wameonewa ama wamedhulumiwa ama wamepangiwa, wao wenyewe hawakupanga. Na tukajaribu kuweka katika air kwamba iwe live katika radio ili watu kila mtu asikie nani ambaye amepatana nani ili wajipange. Na game hizi kwamba zitaanza lini ni kwamba baada ya wiki hii, wiki ijayo tunaanza hizo tournament ambayo itachezwa kila baada ya wiki, kila wiki moja ni game moja. Na tuna katika mpangilio ni kwamba hizi timu ambazo zimeingia katika quarter finals zote tunataka zifanye branding, zipate uniform, zifanywe branding ili ziweze kuenda sambamba na ile mchezo ambao na wa hiyo tournament na lengo lake. Hiyo ndio sababu kubwa ya kunini. Na sababu ya Ramadhani tulikuwa tumesimamisha mwanzo hii tournament ili tupate nafasi watu wafunge, wafanye ibada, ili kila mtu tusiache Mungu kando, tusiende katika mambo ya dunia, tusahau mambo ya akhera. Ndio sababu tukasimamisha hii tournament. Lakini kwa saizi Ramadhani imeisha, watu nguvu zimerudi, timu ziko sawa sawa. Kwa hiyo game itaanza wiki ijayo baada ya Jumamosi inayokuja hivi, Mungu akijalia game itaanza rasmi.
Kwa majina naitwa Hamesa Hassan. Tumeshukuru tumekuja hapa kwa pamoja wale timu wote, na wamekuja wao wenyewe wakafanya tossing, wakapata kila mtu atacheza na nani. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba baada ya hii wiki inayokuja dimba litaanza na watu watapambana. Kwa hivyo watu wacha waumane.
Ilikuwa tunaomba Mungu sana tupate Ndura kwa sababu wao ni mababe kule, wanawakilisha governor. Sisi pia tuko kule Kinakomba tunawakilisha Mheshimiwa Said Posta. Wacha sote kwa niaba ya watu wa Tana na watu wa Jamhuri, sote tungeenda pale uwanjani Barracks, tukutane pale tumenyane, na sisi kama vile tumezoea kuchukua haya makombe, si mara ya kwanza, na tunaendelea pia kuchukua hizo nusu milioni Mungu akipenda. Sisi tunasema kwamba hawa Ndura sisi ndio kiboko yao na tutawamenya kama vile tumewamenya last time. Kwa hivyo naambia nyote karibuni, mkuje hapa mshuhudie, kwa sababu hiyo ndio mechi pekee yake ambayo inatarajiwa kuwa ngumu, na sisi tunaiona kama rahisi kwa sababu ni Ndura tumewazoea kama vile vile zamani.
Mimi naitwa Sheikh Chilo, chairman wa Ndura Combine, na hakika tumejiamini naweza kupiga mpira, kwani mpira ni mpira udunda na dua lokuku alipati mwewe, dua lokuku alipati mwewe, na sisi tumejiamini kuweza kuwatoa wana Mikinduni ambao ni mechi ngumu katika raundi ya kwanza. Wao wamepata rais Mkomani na Maweni, lakini wamefika kwenye meno ya mamba. Sasa tumejiamini zaidi, ni zoezi tupatane siku hiyo.